Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Klabu ya Yanga kupitia kocha wao mkuu Mwinyi Zahera wamesema msimu huu hawana malengo ya kutoa ubingwa wa ligi kuu bara licha ya kwamba hivi sasa bado wapo kileleni. Yanga inaongoza ligi kuu bara baada ya kucheza michezo 34, imejikusanyia pointi 80 huku mpinzani wao Simba akiwa amecheza michezo 30 na ana pointi 78 katika nafasi ya pili. Amesema kwamba malengo yetu yalikuwa ni kuwa ndani ya 10 bora kwenye ligi na sio kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Hivyo ilikuwa tangu awali na bado tunapambana, amesema Zahera. Yanga imebakiwa na michezo minne kumaliza msimu huu huku Simba ikibakiwa nayo 8, ikishinda dhidi ya Coastal Union Mei 8 hii itakaa kileleni mwa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini kwa sasa ubingwa wa ligi kuu kwa timu mbili za Simba na Yanga ni hesabu tu zinachezwa ili kuona ni namna gani bingwa atapatikana msimu huu. Azam wao tayari hesabu zimewakataa baada ya Yanga kuwafunga uwanja wa Uhuru pamoja na sare ya kufungana goli 1-1 uwanja wa Kambarage. Hivyo kwa sasa vita imebaki kwa Yanga ambao wapo kileleni kwa pointi 80 baada ya kucheza michezo 34, wamebakiza mechi 4. Simba wamecheza mechi 30 wana pointi 78, wamebakiza michezo 8 kukamilisha mzunguko wa pili. Azam nafasi ya tatu wamecheza michezo 34 wana pointi 67, wamebakiwa na michezo 4. Mechi 8 zimeshikilia ubingwa wa Simba na 4 zimeshikilia kwa Yanga. Endapo atashinda kombe linarejea Msimbazi kama hesabu mechi 8 ambazo amebakiwa nazo. Akishinda zote atafikisha jumla ya pointi 102, huku Yanga akishinda 4 zote atafikisha pointi 92. Simba akishinda tuangalie Mei 8 Simba na Coastal Union uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ni siku ya Jumatano. Na mechi ijayo Mei 10 Simba atacheza na Kagera uwanja wa Uhuru. Mei 13 Simba na Azam uwanja wa Taifa. Mei 16 Simba na Mtibwa uwanja wa Taifa. Mei 19 Simba na Ndanda uwanja wa Taifa. Mei 19 Simba na Ndanda uwanja wa Taifa. Mei 22 Singida United na Simba uwanja wa Taifa. Mei 25 Simba na Biashara United uwanja wa Taifa. Na atahitimisha mechi yake ya mwisho Mei 28 ambapo Simba ataenda kule uwanja wa Jamhuri Morogoro dhidi ya Mtibwa. Kwa upande wa Yanga, kocha mkuu Mwinyi Zahera amesema kuwa anaamini Simba itateleza mahali, atajipigia hao jamaa kisha bebe kombe lake kama ifuatavyo. Maana ukiangalia Mei 9, Mei 10 Yanga atateremka dimbani uwanja wa Karume dhidi ya Biashara United, na Mei 14 Yanga atakuwa Mabatini dhidi ya Ruvu Shooting. Mei 22 Yanga na Mbeya City uwanja wa Taifa, na Mei 28 Yanga na Azam uwanja wa Taifa. Hivyo suala la bingwa mpya msimu huu ni jambo ambalo Simba tu akishinda michezo mitano basi anatangazwa bingwa mapema kabisa. Lakini pia kuna moja kitu ambacho kilikuwa kina trend sana mitandaoni, video ambayo inaonyesha mashabiki wa Lipuli wakisubiria timu yao, na mara baada ya hapo kuna shabiki wa Yanga alipita na bendera yake, hivyo akamwandama kumfuata kwa kasi kweli kweli. Hebu tazama video hii.
Na mwingine hapa, tumemkuta mwingine hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh kabisa. Baridi. Mwanangu Yanga, unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, sisi tumecheza, lakini mwisho wa siku wao wametufunga. Kwa hiyo lazima tukubali matokeo, ila kucheza tumecheza sisi, ila wao wamepata nafasi wamezitumia fresh.
Kwa huu umati wa wanalipuli waliosema barabarani hivyo wewe unapita unajisikiaje?
Kwa sababu mimi hapa Yanga nimeipenda mwenyewe. Puli. Sawa, mimi naijua Yanga na nimeipenda mwenyewe. Mashabiki wa kulishika
Sawa sawa. Kwa sababu Yanga leo hii timu yako Yanga imetolewa na wanalipuli ya Iringa, inaenda kucheza na Azam FC ya kule Dar es Salaam. Je, utashabikia timu gani kwenye finali?
Yaani kusema ukweli brother, leo lazima tukubali tumecheza na timu hizi tatu. Hilo la kwanza. Tumecheza na Simba kwanza, tumecheza na Azam, alafu tumekuja kucheza na nani? Na Lipuli wenyewe. Sawa. Lipuli wana shida na basi, kwa hiyo wataongezewa pesa wapewe basi.
Kwa hiyo wewe kwenye mechi ya finali maana utashabikia timu gani?
Kiukweli mimi yani niseme tu wazi kwamba nitakuwa Azam, kwa sababu najua kabisa hata nikiwa Lipuli maumivu yatabaki kuwa pale pale.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.